Naitwa Moses Salile, ni kijana, lakini tukiingia katika mada ambayo umesema kuhusiana na nini chanzo cha vijana kutojiajiri au kutojiajiri, moja kwa moja naweza nikasema kwa nchi zetu za Kiafrika sana sana, familia, jamii inaamini kwamba kijana asipoajiriwa hajatoboa, tunasema hivyo, au hajafanikiwa.
Na mtu anasoma, kijana anasoma, alafu anamwambia tafuta
Ehe, ehe,
kozi ambayo itakufanya unaweza ukaajiriwa.
inaajirika. Ehe, ehe. Kwa hiyo maana yake familia, jamii ndio chanzo kikubwa cha vijana wengi kutoamua kujiajiri, kwa sababu kwa mfano ziko familia ambazo ziko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kuwatafutia vijana wao kazi, ajira, lakini haziko tayari kutoa pesa kama mtaji kwa vijana kwenda kujiajiri.
Kazi, yes.
Kwa hiyo maana hawaamini.
Hawaamini katika kujiajiri.
Na hata hivyo kwenye familia ikitokea kuna vijana wawili kwa mfano, kijana wa kwanza ameajiriwa, kijana wa pili amejiajiri. Hata ikitokea tatizo au changamoto kwenye familia, mtu wa kwanza ambaye atatafutwa ili achangie ni mtu aliyeajiriwa, sio mtu ambaye amejiajiri. Yaani kwamba sisi mitazamo yetu tunaamini kwamba kujiajiri au kuajiriwa ndio kila kitu, ili ufanikiwe inabidi ujiajiri. Sasa hiyo ni sababu namba moja, lakini sababu namba mbili ya vijana wengi kutoweza kujiajiri ni swala la kuna kitu kinaitwa ubunifu. Vijana wengi hatuna ubunifu, ubunifu katika ujasiriamali, ubunifu katika mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo mtu anaamini bwana, mimi nikisimama mwenyewe sitoweza kufanikiwa.
Moses, hapo kwenye swala la ubunifu tumekuwa tukisikia watu wengi wanasema ubunifu, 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 sio?
Mm. Mm.
Neno hili ubunifu huwa lina maana gani?
Ubunifu ni uwezo wa mtu kufanya kitu zaidi ya vile ambavyo imezoeleka. Kwa mfano umeambiwa, kwa mfano wewe ni mtayarishaji wa kipindi, umeambiwa uandae kipindi cha vijana. Kila mmoja anafanya kipindi cha vijana. Lakini je, kipindi chako kitakuwaje? Maana yake unaweza ukasema kipindi cha vijana, ili vijana waweze kusikiliza, lazima basi niwe na live band au niwe na kipengele cha mwanamuziki. Kwa hiyo maana yake ile kitendo cha kumweka mwanamuziki au live band pale, maana yake kitavuta wasikilizaji na vijana kufuatilia. Kwa hiyo hiyo ni swala la ubunifu. Kwenye biashara, tuchukulie kwenye biashara, labda unafanya biashara katika eneo ambalo unalifanyia biashara, au tuchukulie sisi ambao tumetoka kwenye familia za Kikristo. Umeamua kufanya jambo ambalo liko tofauti na wengine. Kwa mfano, ukaamua kuanzisha labda tuseme gospel club. Sawa? Gospel club. Kuna klabu zingine ziko huko mtaani, lakini wewe ukaamua kuanzisha gospel club ya dini. Sawa eh? Ambayo ina hiyo maana yake ipo kwa ajili ya watu kwenda pale kusikiliza mziki. Kutakuwa na mziki wa Injili, kutakuwa na DJ wa anaye play nyimbo za Injili, kutakuwa na juisi, kutakuwa na nini. Hiyo ni ubunifu.
Tukiachana klabu ambayo watu wamezoea kwamba ikiitwa klabu basi kule ni kuruka tu miziki ya kidunia. Utakuta mtu anaruka bongo flava, anaruka reggae, sijui na miziki mingine tofauti na kwamba nimeanzisha gospel club, lakini watu hapo wataweza kufikiria kwa sababu kama ulivyosema ni ubunifu, sio kwamba uende zaidi ya kile matarajio ya watu ambao wanafikiria.
Club. Zaidi ya kile.
Kwenye gospel club hapa wanaweza kawaza humu kinafanyika nini, au ni mwendo wa kunywa juisi tu.
Sasa kwa mfano hapa sasa tumezungumzia kwa mfano, lakini kwa mfano
Hiyo ni mfano hapo, sasa ndo hapo unakuja ubunifu wako, uende tofauti na matarajio ya kwao.
ubunifu wako sasa na wengine, lakini pia maana yake umeona kwamba kumbe kuna watu wanaenda kule, sio wanaenda kule kwa ajili ya kufuata maovu, wanaenda kule kwa ajili ya kusikiliza mziki. Mtu mwingine anapenda mdundo, mziki, sawa. Kwa hiyo wewe umeamua kuleta huku upande huu, lakini kutakuwa na mziki mdundo, lakini wa Injili. DJ atakuwa na mix kama hao mix, lakini nyimbo za Injili.
Za Injili
Hiyo ni mfano, watu wasitunanili, ni mfano.
ni mfano.
Ni mfano. Kwa hiyo maana yake ni hivyo, ni kwenda zaidi. Lakini kitu kingine kinacho naniliu ni tuseme ni nini? Ni elimu za ujasiriamali. Nazo zimekuwa changamoto sana.
Mtu unasoma au mwingine hujabahatika kusoma, lakini hauna elimu yoyote ya ujasiriamali, kitu gani ambacho unaweza kufanya, haujui fursa zozote ambazo zinapatikana sehemu ile ambayo imekuzunguka. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuamua kujiajiri kwa sababu hauna elimu hiyo. Na mtu kama huyu hata akipewa mkopo ni vigumu sana kuweza kujiajiri au kuweza kufanikiwa. Unaelewa?
Kwa maana hiyo vijana hawana elimu kuhusiana na swala zima la ujasiriamali.
Za ujasiriamali. Wapo vijana hawana elimu, hawatambui kitu chochote kuhusiana na ujasiriamali. Kwa hiyo maana yake tunahitaji elimu zaidi kwa vijana ili waweze kujiajiri. Leo hii hata sisi hapa tukiambiwa tutoke studio hapa tukajiajiri, inawezekana ujasiriamali yenyewe sisi tunauzungumza zungumza tu, lakini hata sisi wenyewe hatuna elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo maana yake vijana wakiwa na elimu ya ujasiriamali inaweza ikawawezesha wao kuweza kujiajiri.
Kusoma ujasiriamali huwa panaanzia wapi? Labda ni mtu wewe mwenyewe mtaani umejifunza tu bwana, hiki na hiki nikifanya basi naweza nikawa nimejiajiri mwenyewe.
Kusoma ujasiriamali sio lazima uende darasani. Kusoma ujasiriamali maana yake hata wewe ukiweza kujichanganya na watu mtaani unaweza ukapata ABCs ya namna gani ya wewe kufanya biashara. Kwa sababu unaweza ukakaa ukawa na marafiki zako labda, au mtaani kwenu ukawa na watu wanafanya biashara hizi za nguo, wanachukua Dar es Salaam, wengine wanachukua kutoka nchi za mbali, ukakaa nao ukajifunza tu namna gani ambavyo wao wanafanya. Lakini je, ukitaka kufanya biashara hiyo unaweza ukaanza na mtaji wa kiasi gani? Lakini changamoto ambazo ziko kwenye hizo biashara ni nini na nini na nini, unaweza kujifunza hata mtaani. Lakini changamoto yetu sisi vijana bwana, tunataka shida yetu, tunataka kile kitu ambacho ukipiga pa
Tayari.
hiyo ndio shida.
Tunataka kitu, unajua kuna huwa tunashangaa sana kusikia mtu anatoa historia kwamba alianza na mtaji wa karanga, lakini sasa hivi labda anamiliki mabasi manini.
Yeah.
Inakuwa ni unafikiria yani mtaji wa karanga aliwezaje kufikia mpaka pesa ya kununua mabasi.
Mabasi.
Shughuli yetu huwa inaanzia hapo. Tumezungumza kuhusiana na sababu za familia, lakini pia elimu ya ubunifu, kuna elimu ya ujasiriamali.
Ubunifu. Ujasiriamali.
Vipi kuhusiana na swala zima la mtaji, vijana kutokuwa na mtaji? Tuanze kwanza na swala zima la mtaji.
Kwenye swala la mtaji kweli imekuwa changamoto sio tu kwa vijana wenzetu waliopo mtaani, ila hata kwa sisi wenyewe. Lakini tunashukuru sana, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha kuwa na kwa mfano kuwa na mikopo ile ya halmashauri ambako kunakuwa na 10% ambako 5 4 4 kwa vijana, 4 kwa wamama na 2 zile.
10% zile. Watu wenye ulemavu
Kwa hiyo maana yake tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea mazingira wezeshi kwa vijana kuweza kupata mikopo. Kitu kinachotakiwa labda maana yake labda kuunda kikundi na taratibu zao wenyewe ambazo wameziweka. Lakini licha ya kuwa na mikopo halmashauri, pia kuna kuaga na mikopo ile kwenye mfuko wa kuwezesha vijana ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu nafikiri. Hii yote nafikiri serikali imeweka mazingira haya ili kijana wa Kitanzania aweze kujiajiri. Mimi na wewe leo hii tuweze kujiajiri, kwa sababu tuongee ukweli, serikali yoyote duniani haiwezi kaajiri vijana wote. Umeelewa?
kwamba level ile lika ya vijana sio tupo labda milioni na kuna kazi milioni na Tanzania.
Hakuna.
Yaani tukijiuliza hapo tu tunaona okay, kuna sehemu ambapo pia tunapwaya. Lakini pia kwenye swala zima la hii mikopo hii ya 10%, sio ni rahisi, wanasema ni kwamba haina riba, haina nini. Wewe ukishakopa, ukishatumia hela yako, muda wa kurudisha ukifika unarejesha.
Unarudisha.
Sasa elimu kwa vijana kuhusiana na hii mikopo huwa kuna changamoto kidogo kwamba wao wanachokiamini kwamba pesa zile, unajua kuna ile fikra za watu kwamba pesa zile sio rahisi kwenda kuzichukua pale. Wanachokiamini bwana, zile zimewekwa pale kwa ajili ya watu wanaofanya kazi pale. Imani ile bado vijana wako nayo.
Mm.
Mi nachofikiri sasa zile taasisi ambazo zinahusika sana sana na kusimamia au kuratibu masuala haya ya mikopo, mimi nafikiri wao ndo waongeze juhudi zaidi ya kuwafikia vijana zaidi, kuwapa elimu juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakapata mikopo, namna gani wanaweza wakatimiza sifa ya kupata mikopo. Kwa sababu licha ya hii mikopo ingine, kitu kingine nilichotaka kuna mikopo mpaka sasa hivi ya wasanii. Wasanii unaelewa?
Yeah. Kuna wasanii, kuna nafikiri ni wasanii ambao ipo yeah, unakopa alafu utakuwa unarudisha.
Unaona? Wewe unafanyia kazi unarudisha. Kwa hiyo maana yake kijana akikosa huko halmashauri anaweza akaomba kwenye mfuko huu mfuko wa kuwezesha vijana. Akikosa anaweza kama msanii anaweza akaomba huko kwenye usanii nako akafanya vitu. Lakini kwenye hicho unajua sio wote tumetoka kwenye familia ambazo zinajiweza. Asilimia kubwa ya Watanzania vijana sisi wa Kitanzania hatujatoka kwenye familia ambazo uchumi wake uko mkubwa.
Uko ni mkubwa.
Nikusimulie kitu. Mimi nimewahi kukutana na watu fulani, vijana fulani katika harakati zile za kufanya kukutana na vijana. Nimekutana na kijana ambaye aliwahi kuajiliwa kwenye kampuni kubwa sana. Kubwa sana. Tukitaja hapa inakuwa tume nani, lakini kampuni kubwa sana. Yule kijana alifanya ndani ya miezi 8 tu akaacha kazi kule. Alivyoacha kazi tukaja kukutana katika kuongea ongea pale, nikamwambia kwa nini sasa ulitoka kule? Akaambia nilitoka kule kwa sababu niliona vile vitu ambavyo yule anavyo hata sisi nyumbani tunavyo vinahitaji kuendelezwa. Unaelewa eh?
Yaani yeye tayari nyumbani vipo, lakini shida tu ni uendelezaji.
Vipo. Kuviendeleza. Na maana yake nini? Kama ardhi maana yake nyumbani kwao ipo.
Ipo.
Kama ufugaji maana yake hata yeye anaweza wakafanya ufugaji.
Wakafuga.
Na nikuambie ukweli kuhusu yule binti. Yule binti ametajwa kwenye majarida ya Forbes mara 3. Lakini pia ameshinda tuzo za ujasiriamali Afrika mara 2, kijana chini ya miaka 30. Maana yake baada ya kujitambua vile na akaamua kufanya vitu vyake sasa. Sasa hivi amefanikiwa zaidi. Na binti mwenyewe nafikiri unamfahamu, anaitwa Jessica Mshama. Yule binti Jessica Mshama wa J Sisters.
Je, okay, yeah.
Yule binti. Kwa hiyo maana yake wamefanikiwa, kuna wenzetu. Lakini kuna jamaa mwingine nilikutana naye, yeye aliacha kazi kwenye kampuni fulani. Aliacha kazi kule akaenda kufanya masomo Japani, alipata ufadhili, alivyorudi akaamua kujiajiri kuuza nazi. Nazi. Nilivyomuuliza kwa nini?
Hizi ambazo tunaziona da zinauzwa 500 hapa Tabora, sijui buku.
Yeye akaamua kuuza nazi. Siku ile nafanya naye mahojiano, tunaongea, nikamuuliza umetoka kule ambako ulikuwa unalipwa zaidi ya mamilioni mshahara, umekuja kuamua kuuza nazi. Kwa sababu nilikutana nazi.
Mpaka mtu uende kutafuta wale wanaokwea nazi mara sijui waangue uanze kuzinani
Kuuza, unaelewa eh? Alafu cha ajabu zaidi hata mdogo wake naye ambaye amesomea masuala ya uhandisi wa mitambo viwandani, naye kamchukua pale wanauza nazi.
nazi
Nilipouliza kwa nini mmeamua kufanya hii biashara, akasema kwa sababu tumeona fursa. Leo hii unaona hii nazi tunauza hivi, lakini kwenye nazi unaweza ukapata mafuta ya nazi. Maana yake ukiwa na mtambo unaweza kukamua mafuta, lakini pia licha ya kukamua mafuta, hiki kifuu unachokiona hiki, kile ile ganda la nazi, una uwezo wa kutengeneza dawa ya mbu. Mipango yetu sisi baada ya hapa tuweze kutengeneza tuwe na kiwanda, kwa sababu mdogo wake tayari ameshasoma masuala ya uhandisi. Tuwe na kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza dawa ya mbu kutumia nini? Kutumia nani? Maganda ya nazi.
ya nazi.
Tunaita nini? Tuseme ganda la nazi. Kwa hiyo maana yake unaona watu vijana, kila kijana anaona anavyoona yeye. Kwa hiyo sisi vijana ni kuamua tu kufanya kazi au kufanya kile ambacho tunaona ni sahihi kufanya.
Imekuwa kuna lawama ambazo vijana wanazitoa kwamba wao hawana mazingira rafiki kwa ajili ya kuweza kufanya biashara zao ambazo wao wanaziona ni sahihi.
Sawa, kwenye jambo ambalo wanasema kwamba watu wanaotuambia sisi tujiajiri, wao wenyewe tumewaajiri sisi au tumewalipa sisi au wanaomba kura kwetu. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema kuhusiana na hiyo hoja ni kwamba Hawa watu ambao wanasema sisi tujiajiri ndio watu ambao wanatutungia sera sisi ili vijana tuweze kupata mikopo.
Na wale ndo tunasema tunamweka yule kusudi aende kurahisisha kile ambacho tunakiona ni kigumu kwetu.
Lakini kwa asilimia kubwa siwasemei, lakini wenzetu, yani viongozi wetu ambao tunawateua mara nyingi wengi tayari wameshapita kwenye mazingira, yani wengi tunasema walishajipata, eh? Yani wengi walishakuwa na miradi, yani ana nini ana nini, lakini pia anaona hapa sasa hivi inabidi niende kule nikawasaidie vijana wenzangu, lakini pia wao wanaenda kule wakatutengenezee sisi sera hizi ambazo tunaweza tukibaki na mawazo mgando ya kusema kwamba hao wanaosema tujiajiri wenyewe hawajajiajiri, sisi vijana tunabaki kwa maskini.
Tumewaajiri
Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikasema sisi vijana tunakuwaga tunafuata sana mkumbo, eh? Mkumbo kwenye masuala haya ya kusema bwana kodi kodi. Mimi nafikiri mamlaka ambazo zinahusika na kusimamia labda kodi nini, wana utaratibu wao kwamba mtu akiwa na mtaji kiasi fulani anatakiwa kulipa kiasi fulani.
kiasi fulani,
Mimi nafikiri hivyo.
na inawezekana ndo ni kitu ambacho mamlaka TRA sio wao wanatoza kodi kulingana na kipato chako.
Na kipato
Yaani sidhani kama wewe kipato chako cha chini unaweza ukauza, kwa sababu wale wana kutokana na kile ambacho unakipata, sawa, una mapato yako asilimia fulani ambayo inaingia TRA, ambayo pia ni wajibu wako wewe kufanya hivyo ili uweze kujenga nchi.
alafu tozwe fulani ili ujenge nchi.
Tunasema kwamba nchi inakuwa ni, tunasema nchi yetu maskini, wewe hulipi kodi, uweze kufanya wewe uweze kuendeleza ifikie huko ambako wewe unatamani kufika. Lakini kuna swala moja kwenye swala zima hili la vijana kutokuwa na swala zima la mitaji, sio? Vijana wengi ambao hawana mitaji, tunasema hawa ambao wame graduate, sio? Ama wametoka vyuo vikuu, wamemaliza masomo yao ya vyuo vikuu. Shida imekuja ni kwamba wanaona kujiajiri ni kama kufeli kwao katika elimu ambayo wameipata, ila wao wanaamini kwamba kuajiriwa serikalini na wao ndo wanapanga kwamba bwana, mimi chini ya kiasi fulani siwezi kufanya kazi ya ofisini, kwenye ofisi ya mtu, sawa. Yaani hapa mentality hizi labda huwa zinatokana na nini? Ni elimu ambayo yuko nayo na kipiga na mazingira ambayo ametoka, ama zile haswa ambazo ametoka nazo huku kuanzia anasoma mpaka anafikia hatua ya graduate.
Sababu kubwa kwanza ni mfumo wa maisha. Mimi nafikiri hicho ndio sababu kubwa ya vijana wengi kuamini kwamba bwana, mimi nikitoka hapa nikiajiriwa, mtu mwingine anasema nikiajiriwa, si yani nikilipwa chini ya milioni 2 mimi sifanyi kazi.
Chini ya milioni 2
Wanapajua mtaani kweli? Wanapajua mtaani kweli? Lakini mimi ninachofikiri ni mtandao, mfumo wa maisha unasababisha sana hivyo. Yaani kwamba ukikaa mtandaoni ukaona mtu fulani kafanikiwa, mtu fulani kafanikiwa, unasema hata mimi nikitoka chuoni nisipoajiriwa kwa kiasi hiki siwezi kufanya kazi, siwezi kunini. Lakini sasa haya ni maisha. Unajua kuna maisha ya mtandaoni na kuna maisha yale uhalisia yale.
kuna halisi, ni uhalisia
Yaani sawa sawa sana kutafuta mke harusini.
kwamba kila mmoja unamuona ni mrembo.
Ndio kitu ambacho kipo.
Mmoja kapiga msingi, wanaita makeup foundation, piga msingi wake safi, na wewe unaenda kumtafuta kwenye sherehe upate mke.
Makeup. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Yaani watu, mifumo ya maisha, mitandao ya kijamii, hizi social media hizi ndio zinaharibu sana, zinatuharibu sana sisi vijana kuhisi kwamba bwana ukitoka mtaani kumenyooka tu. Na hizi ndio zinakuja kuchangia kwa kiasi kikubwa vijana hata wakiajiriwa wanakuwa si waaminifu, kwa sababu mtu anataka apige buba. Yaani tunasema vijana mshindo kwa haraka sana.
Bwana ime kwa haraka, yaani mshahara wa kwanza apate na marupurupu fulani ambayo aende wanasema kutanua,
Kutanua au hata akipata nafasi labda kwenye vitengo fulani anapiga. Yaani si unasikia kuna watu fulani unaelewa?
akafanya pesa, ametengeneza, amechepusha pesa.
Chanzo ubadhilifu. Ubadhilifu. Kwa hiyo maana yake hii yote inasababishwa na haya mambo, mifumo ya maisha, hizi social media. Unajua hawezi kumtenganisha kijana na mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Hiyo hawezi. Lakini sasa je, unatumiaje mitandao ya kijamii? Kwa hiyo sisi vijana ni kuamka na kufikiria kitu gani ambacho Tunaweza tukakifanya. Na umri sahihi, niongee ukweli, umri sahihi wa kufanya mambo ni sasa hivi. Yaani umri wa kufanya mambo sisi vijana ni sasa hivi. Toka pale umetoka chuo, na kwa mtu ambaye sisi hatujapata nafasi ya kupita shuleni labda au kupita chuoni, maana yake umri wa kufanya mambo ni ule muda ule ule ambao wewe hupo. Hakuna muda sahihi wa wewe kuanza kufanya vitu
Yaani kufanya vitu kulingana na muda ambao uliopo, sio?
uliopo.
Lakini kuna swala zima tulizungumza hapo kuhusiana na somo la ujasiriamali. Kuna haja ya kuwa na misingi ya kuwa na masomo huko, labda kwanza kwenye ngazi za elimu huko, labda kuanzia shule ya msingi mtu akawa anasoma ujasiriamali. Nafikiri ilikuwa ni kipindi cha nyuma ilikuwa ni mtu kuna masomo sijui sayansi kimu sijui kulikuwa na nini sijui mambo yanayohusu labda nyumbani, masomo hayo yalikuwepo, lakini hapa katikati mtaala ulipokuja kubadilika, tulikosa kuhusiana na hiyo. Kuna haja ya kuwa na masomo sasa kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu ambayo yatahusu tu ujasiriamali, ili kusudi tunaanza kumtengeneza mjasiriamali akiwa bado ni ana umri mdogo.
Na nafikiri nitumie pia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye kama unafuatilia, najua unafuatilia, unafuatilia, ni naona ni maono yake sasa katika sekta ya elimu, kufanya kijana akitoka shuleni aweze kwenda kujiajiri. Yaani sio lazima asubiri ajira. Na hata sasa hivi mitaala, hata mitaala, licha ya mitaala hii ya kuanzia shule ya msingi, sekondari, lakini pia hata kwenye vyuo vya kati vile vya watu binafsi, sasa hivi hata ukihudhuria tu graduation, wengi wanasema bwana, sisi mahafali ya safari hii Tanzania ya kitu fulani, mwanafunzi aweze kujiajiri mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake sasa kutokana zinahamasisha vijana wajiajiri.
Kauli mbiu zimekuwa ni zile ambazo zinahamasisha vijana kujiajiri.
Kwa hiyo hata ukienda chuoni, ukienda shuleni, maana yake na hizi sera ambazo Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Elimu labda inasimamia, maana yake vijana sasa hivi ambao watakuwa wanahitimu watakuwa wako mahiri, hata wanaweza wakajiajiri wenyewe. Kwa mfano mtu ambaye amesomea masuala ya habari labda na utangazaji, sasa hivi hata tumeona pia vijana wengi wamejiajiri wenyewe kwenye mitandao ya kijamii na wana pesa kuliko ambao sisi tuko kwenye tuko
Bwana, unakuwa na akaunti yako ya YouTube, unapiga zako pesa nzuri na unaingiza kutokana na kile ambacho unakifanya.
YouTube. Unaingiza pesa unakifanya, unaona?
Lakini pia unaweza ukawa na blog yako,
Ukawa unaweka habari lakini unapata udhamini, unafanyaje?
unaweka habari, udhamini ya
Kwa hiyo maana yake bado la serikali na serikali yetu ya Tanzania inatengeneza miundombinu fulani hivi ya vijana wakitoka shuleni waweze kujiajiri.
yani ile mentality ya kwamba ama fikra zile za kwamba wafikirie tu bwana, mimi nikimaliza chuo kuna nafasi yangu sehemu fulani kwenye wizara fulani niweze na pale nitapata kazi. Ni nini ambacho wakifanya sasa? Tutoke huko, pengine tukigeukia hata kilimo, sio ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kujiajiri, tukigeukia hata kilimo bwana, sasa hivi nikitoka chuo malengo yangu naenda kufanya shughuli fulani, sio ama naenda kufanya kilimo fulani cha bustani, bustani ipi, labda nyanya, vitunguu na nini. Ni nini sasa kifanyike ili kusudi vijana mawazo yao yageukie sekta binafsi kwa maana ya kuweza kujiajiri?
Kwanza nafikiri kikubwa sana ni mtazamo, fikra zetu. Vijana tunapaswa tubadilishe mtazamo wa kwamba lazima serikali tuajiri, lazima watu fulani watuajiri. Nilikuwa napitia asubuhi mitandao ya kijamii, kuna watu fulani wanauliza kuajiriwa ni nini? Mtu akasema kuajiriwa ni maana yake ni kuyaazima mawazo yako, kumkopesha mtu mawazo yako yatumike huko. Yaani unaelewa?
Yaani mawazo yako unampa mtu ayatumie.
Mawazo mtu ayatumie, maana yake wewe umeshindwa kuyatumia.
Kuyatumia.
Kwa hiyo maana yake mtazamo tubadilishe na tuone kwamba kuajiriwa sio serikalini tu, kuajiriwa sio jambo la lazima. Tulifanye kuajiriwa ni kama ni kitu tukikija sawa, kisipokuja ni sawa. Lakini kitu kingine nafikiri vijana sasa hivi tukisharudi mtaani au tukiwa labda wa vyuoni sasa hivi wanakuwa wanapata mikopo. Mimi nafikiri unaweza ukaanza biashara kupitia kitu kile ulicho nacho. Yaani maana yake kwa kubana, sema shida yetu sisi pia tukinani tunakuwa Ndio hivyo, na matumizi nayo yanaongezeka. Kwa hiyo tuone fursa, lakini tuwe tunaangalia kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya tukaweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine, lakini kubwa ni mtazamo. Lakini pia kwa vijana wenzetu ambao wamepata fursa mbalimbali, watukumbuke vijana wengine ambao tuko mtaani. Mimi nafikiri hivyo kwa sababu nachoamini hata na labda kwenye taasisi ambazo zinasimamia mikopo nini, wale wanaosimamia uratibu wa vijana, nahisi wengi ni vijana. Kwa hiyo kama ni vijana, wanajua changamoto zetu sisi vijana. Kwa hiyo kama wanajua changamoto zetu, watengeneze mazingira sisi vijana tuweze kupata nini? Kupata hiyo mikopo, au vijana waweze kupata mikopo, waweze kufanya vitu mbalimbali. Lakini pia kumekuwa na taasisi ile ambayo inawawezesha vijana kupata uzoefu ile chini ya wizara ya chini ya ofisi ya waziri mkuu, vijana kufanya internship. Mimi nafikiri vijana wengi sasa hivi pia wale ambao sasa wana ndoto ya kuajiliwa, pia ni fursa yao wao kwenda kusema kujaza hizo taarifa zao na nini kwenye mfumo, ili inapotokea fursa na wao waweze kupata
Waweze kupata nafasi. Kuna haja ya familia zetu kubadilisha ile kwamba unajua kuna ile umesoma alafu kuna kauli hata ualimu umekosa, sio? Lakini pia kutoa ile mentality kwamba mtoto lazima akasome kazi ambayo atapata ajira, labda kwamba kasome udaktari, tunaamini kule kuna ajira. Yaani imani ya wazazi ama familia kuamini kwamba ukisoma tahasusi fulani unaweza ukapata ajira kwa haraka.
Nafikiri ishu ya mtazamo hii hata wazazi wetu nao, lakini sasa hivi wanabadilika kutokana na mazingira, lakini jamii inabidi ibadilike sana sana sana. Na nimezungumza mara ya kwanza pale kwamba kuna familia, baadhi ya familia iko tayari kulipa, yani kulipa pesa mtoto wake apate nafasi, sio yani kwenye sehemu mbalimbali.
Tunaona kuta labda kuna hawa pia matapeli ambao wanatumia huko huko kwenye njia huko kwamba bwana kuna nafasi za jeshi, kuna za nini, yaani nafasi zile zinakuwa ni kana kwamba ni sehemu ambayo watu wanapiga pesa tu, wanatumia
Ndo matapeli tuma hiki Matapeli na mzazi yuko tayari kumlipa tapeli ili mtoto wake apate nafasi, lakini shilingi labda 800,000, 500,000, laki ngapi ambayo anailipa, angeipa mtoto wake kuchukua mzigo wa kufanya labda wa nguo au wa viatu, mtoto angeweza
yuko tayari kutoa kujiajiri, kujitegemea mwenyewe.
kujitegemea, kujiajiri mwenyewe.
Na kuna hii ya kasome kitu fulani utapata kitu fulani. Nafikiri mimi mentality ya wazazi ya kuweza kwamba bwana lazima uajiriwe. Unajua kuna hilo mtoto amejiajiri, lakini unakuta mzazi anakupigia simu, bwana vipi hujapata kazi serikalini? Yaani kwa namna yoyote ile fanya upate nafasi serikalini, sio upate ajira ambayo inatoka serikalini. Imani yao ni kwamba kule ndio kuna kila kitu. Hata kama unaona wewe huku nilipo ni sehemu sahihi, lakini imani yao ni kwamba ukishapata kazi serikalini uko sehemu salama. Nafikiri mentality kama zile wazazi pia ama familia zinaweza zikabadilisha mtazamo huo.
Ni kweli kabisa, na nikupe ushuhuda kwamba kuna rafiki yangu yuko Arusha. Ni kijana na yeye anacheza kwenye miaka hii ya kwetu, maana yake kuanzia 20 hapa mpaka 30 hapa katikati. Yule kijana familia yake ilikuwa na mtazamo tofauti. Baada ya kumaliza shule, yeye akaamua kuingia kwenye sekta binafsi. Yeye mwenyewe aliweza kufanya kazi huko, yani alienda field. Na hii niseme kwa vijana, sisi tukipata nafasi tuoneshe, tufanye. Yule kijana alivyoenda kule kufanya kazi kama mazoezi, alivyoenda kufanya kama mazoezi, ikatokea wale ambao aliwahudumia walimkubali, tunasema sisi vijana. Walivyomkubali, kwao maisha ya kwao yalikuwa ya chini, yalikuwa ya kawaida. Unaelewa? Wale walivyomkubali wakamuuliza, unataka sisi tukusaidie nini? Maana tumependa nini nini. Kwa sababu kafanya kazi kweli kweli, yaani usiku na mchana jamaa anafanya kazi. Akasema, mimi ndoto yangu natamani kusaidia jamii ya kwetu, jamii ya Kimaasai Arusha, kwa kujenga shule nipate hata madarasa mawili ambayo watu wanaweza wakapata Wale wakasema tutakusaidia, hawezi amini, wakamsaidia kujenga madarasa.
elimu.
Juzi nimeenda kwenye graduation ya kwanza ya darasa la saba, yule kijana ambaye ana miaka 28. Kwa hiyo maana yake alitumia nafasi na wazazi wake walimwamini. Licha ya hivyo, ndugu yangu, kitu kingine kinachofurahisha zaidi, jamaa anapaka kampuni yake. Kipindi kile alikuwa amejishikiza kwa watu. Sasa hivi ana kampuni yake ya kuongoza watalii Arusha, ambako sasa hivi kiuchumi nakutana naye kwa mfano juzi nakutana naye anambia, namwambia ndugu yangu umejipata. Anasema bwana, mimi niliangalia na wazazi kidogo waliniambia mimi niende kokote ambako naona kuna unafuu.
Kuna unafuu.
Kajipata kweli. Kwa hiyo sisi vijana tukipata nafasi, mimi naamini kwenye, mimi ni mlezi wa wasanii Temeke, na ni wasanii hao waigizaji kule Temeke, Tandika, Dar es Salaam. Nawaambiaga vijana hivi, kuna principle au kuna unaweza kujiwekea kanuni ya tunasema 3 Ks. Kitu cha kwanza kijana unachotakiwa kukifahamu ni kutafuta nafasi. Kitu cha kwanza, nafasi.
Tafuta nafasi.
Ukipata nafasi unatafuta jina. Ukipata jina unatafuta sasa pesa. Hauwezi kupata pesa kama ukupata nafasi mara ya kwanza au kupata jina. Sasa hivi hawa wasanii wetu ambao tunawaona wakubwa, watu mbalimbali, walishapewa nafasi, wakaonesha uwezo wao, wakatengeneza jina, wakapata pesa. Kwa hiyo maana yake sisi vijana inabidi tuzingatie hayo, kutafuta nafasi, jina, pesa. Ni vitu muhimu.